Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mradi huu umefika, umepigiwa kelele muda mrefu sana, na kweli ukijaribu kuangalia wananchi walikuwa na kila sababu na haki ya kupiga kelele kutokana na huduma zilikwama, kwa maana kwamba eneo mahala tulipo hapo lina watu wengi sana, kwa maana kwamba kuna wawekezaji, kuna wafanyabiashara wa mabucha ya manguruwe, lakini pia kuna makanisa yaliyoko huku ni mengi. Tunaona kuna shule, tuna shule moja iko hapa KKT inamilikiwa na taasisi, lakini pia njia hii kupitia darajani tuna mashule mengine huko ya msingi ya serikali ambayo hii njia ndio muhimili wake mkubwa wa kupata huduma, ikiwemo na sekondari yetu ya Mtoni. Lakini sambamba na hilo ni njia kuu ambayo inaenda kukutanisha senta moja ya Miembegiza kule inashuka Mabatini stendi. Kwa mantiki hiyo tumeona kama tumepata mwarobaini kwenye huu mradi huu. Na huu mradi wenyewe huu umegharimu zaidi ya milioni 285, na kama unavyoona mradi uko asilimia 98. Lami haitakuwepo kwa sababu hii barabara hii haiendi mbali, hawezi ukaweka lami maeneo haya, ni kupoteza hela za serikali. Hii barabara tutaijenga kiwango cha moram ni mita 300, kwa maana ya kwamba tutamwaga moram na mitaro itajengwa, na ndio kama nilivyokuambia sasa hivi daraja liko asilimia 98, kwa maana ya kwamba tayari daraja lilishakamilika kama unavyoona. Kichobaki unaona sasa hivi mafundi wako site na mkandarasi, kwa maana ya kwamba wanajenga mitaro ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha na hizo mita 300 ambazo ziko kwenye mkataba, na mpaka sasa hivi waishamwaga moram kama mita 100. Kwa hiyo tunatarajia wakamilishe mita 200 zile zilizobaki ifike mita 300, na kama nilivyosema kwamba mpaka sasa hivi mradi uko asilimia 98. Kama nilivyokuambia kwamba hili daraja hii ilikuwa ni senta kubwa ya watu kupata mahitaji yao, kwa maana ya kwamba changamoto tulizozipata, kwa maana ya kwamba huduma ilikosekana. Tunapozungumza huduma kukosekana, maana uhitaji wa watu ulikwama, kwa maana ya kwamba njia hii ni njia kuu. Kuna wafanyabiashara wa magesti, kuna wafanyabiashara wana mabucha ya nyama, kwa mabucha ya nguruwe hapa, lakini pia tuna shule hii hapo mbele yangu naiona hiyo shule ya KKT, lakini pia tuna shughuli za mafundi wa minara, minara inapokuwa imeleta shida, lakini tuna kanisa la Waadventista wa Sabato hapo, tuna vijana wana magereji yao hapo wanafanya kazi, lakini pia njia hii ilikuwa ndio muhimili mkuu wa kwenda mpaka huko kwenye shule ya sekondari Mtoni mpaka kwenda kwenye shule ya msingi Mabatini na Pande.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.